Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika siku nyingine ya Ijumaa, siku ambayo ni siku ina kheri nyingi sana. Ndugu zangu, leo tutakumbushana katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo imechukua maneno matatu muhimu, maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwahusia masahaba wake, maneno ambayo ni mazuri sana juu yetu na kila muumini anatakiwa ayachukue maneno haya na ayafanyie kazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, ittaqillaha haithu ma kunta, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, popote unapoishi, popote unapokwenda, hakikisha ya kwamba unamcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio mafanikio yetu katika maisha ya dunia, kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, unapokuwa nyumbani kwako unaishi na familia yako, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa unaishi na majirani zako, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokuwa umefanya kazi, umeajiriwa au umemwajiri mtu, mche Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili. Unapokuwa katika mizunguko yako, misafara yako, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Mche Allah subhanahu wa ta'ala katika kila sehemu unayoishi. Hapo ndipo utakuwa wewe umepata mafanikio. Sio kumcha Allah peke yake katika misikiti na tukatoka nje ya misikiti tukawa sisi ni watu ambao tumebadilika tabia. Tuhakikishe ya kwamba tunamcha Allah subhanahu wa ta'ala popote tulipo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kusema, wa atbi'i sayyi'atan hasanatan tamhuha, na tufuatishie jambo jema pale tunapojijua kwamba tumefanya jambo baya, ili lile jema lifute hili baya. Ndugu zangu katika imani, kwa kawaida mwanadamu huenda akawa amekosea katika makosa madogo madogo ambayo yeye mwenyewe anaona imemtokea bahati mbaya. Sasa unapojijua umefanya jambo la bahati mbaya, kimbilia kufanya jambo jema ili lile jambo jema lifute lile jambo baya. Na hii ndiyo maumbile ya kawaida, hata sisi wenyewe kwa wenyewe wanadamu, unapomkosea mtu ukikimbilia kumwomba msamaha, inakuwa jambo lile umelifuta kwa yule mtu. Sasa tunapokuwa tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, tukimbie kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, tukimbilie kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio tutakapokuwa tumepona katika maisha yetu haya ya dunia na kesho akhera. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamalizia katika maneno haya akisema, wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, naishi kwa watu katika tabia njema. Mwanadamu unatakiwa siku zote unapoishi na wenzako uhakikishe kwamba unaishi kwa tabia njema, kwani hakika wanadamu wenzako ndio mashahidi wa kwanza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uishi na mke wako vizuri, uishi na watoto wako vizuri, uishi na majirani zako vizuri, uishi na wazazi wako vizuri, uishi na wafanyikazi wako vizuri, uishi na matajiri zako vizuri, uishi na viongozi wako vizuri, uishi na kila mtu vizuri, ili uende mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umepona na kila mtu. Usiende mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na tabia mbovu, kwani hakika tabia njema ni katika jambo kubwa litakalowaingiza watu wengi sana katika pepo ya Allah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe na kumcha yeye, bali Allah subhanahu wa ta'ala atupambe na kufuatishia mambo mema pale tunapofanya mambo mabaya. Lakini pia namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe katika tabia njema ili tuishi na wenzetu kwa vizuri. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.